Pengine tueleze tu kwa majina, unaitwa nani na kwa nini leo haswa mumejitokeza kwa maelfu katika kaunti ya Mombasa?
Mimi kwa majina naitwa Walid Sketi na tumejitokeza kuandamana kupinga mswada wa fedha ambao umepelekwa bungeni na unataka kupitishwa ili uwe sheria. Na vile vile tumejitokeza, tuko mabarabarani, tunapinga zile abductions ambazo ni kinyume na sheria. Watu wanaweza kupotezwa, wanaharakati wameweza kupotezwa. Ni haki yetu katika katiba kipengee cha 37 watu kuandamana na watu kupinga serikali kisheria. Tuko nje barabarani kisheria na tunataka rais atusikize. Yale matakwa yetu yakiweza kupatikana na kusikizwa, basi sisi hatuna shida na yeye, tutamwacha afanye kazi yake na sisi kama wananchi tutaendelea kuishi kwa furaha.
Pengine wewe kama kijana una lipi la kuambia serikali?
Oya, mimi naambia serikali hivi, Ruto bana, chenye amefanya makosa makubwa ni kuchukua pesa kwetu kwa mifuko, hatuna kitu. Rudisha pesa mfukoni uone tukitulia. Sikatai, rudisha pesa mfukoni, wamebeba zote, mambo na ushuru huko si Ulaya, huko Afrika.
Pengine kwa nini wanawake mnaandamana?
Kwa sababu amepandisha pads. Anatuuziaje pads 100? Kila mtu hayuko financially stable. Anataka tufunge leso ama tutafunga leso? Mr. President, umetusaliti. Ametusaliti, hatumtaki tena.
Sawa, pengine wewe maoni yako tu ni yapi kama mwandamanaji?
Kitu cha kwanza, ma MP hakuna kutusaliti. Leo wanaenda kupiga kura, it's either they vote no or they vote no.
No.
They vote no or they vote no. They vote no or they vote no. Hatutaki MPs wasaliti. Ni sisi tuliwachagua na ni sisi tutawatoa. Reject finance bill, reject. Reject finance bill, reject. Na hii ni iPhone Defenders. Tukitoka hapa tunaenda kukula KFC. KFC hoye! Reject finance bill hoye!
Pengine ujumbe wako kwa wabunge, mbunge wako katika kaunti ya Mombasa, unatoka eneo gani pengine?
Mimi natoka eneo bunge la Kisauni na kongole kwa Rashid Juma Bezimba kwa sababu tayari alionyesha njia akavote no, na leo pia tunamtarajia avote no. Lakini ujumbe mkubwa ninampatia Mohamed Ali ambaye ni jicho pevu. Alikuwa hayuko katika kura ya kwanza na leo tunamtazamia aweko, na nia yake kubwa ni azma yake kusimama kama governor 2027. Tunamwambia kabisa Mohasa au governor. Mohasa au governor. Tunataka nyinyi muwe watetezi wa vijana. Hatuna kazi, hatuna biashara, hatuna fomu, hatuna ndoa. Nyinyi mko hapo mnaselelea, alafu mnataka kuvote yes. Mohasa au governor.
Pengine tu maoni yako.
Jamani, Mishi Mboko, Mishi Mboko, Mishi Mboko, Mishi Mboko. Vote no, Mishi Mboko, Mishi Mboko aniona, niko hapa kwa ajili yako. Bezimba, Badi Twalib, niko hapa kwa ajili yenu jamanini. Jamani, no, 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 reject.
Pengine wewe kama wewe
Reject.
Tumesema tuwashukuru kwa viongozi waliokataa na walio reject. Sisi tumechoka na tax. Ruto alisema ni bottom up, sasa imekuwa ni bottom tax. Tumechoka kama Gen Z, no to bottom tax. Tumechoka, no retreat, no surrender, no retreat, no surrender.
Asante. Wacha tupate tu baadhi. Wasemaje?
Nasema watu wa iPhone tupatane pale KFC, sawa? Sawa? Tupatane pale wapi? KFC.
Natoka Nyali sub-county and I expect Mohamed, like by the nini jicho pevu ulikuwa unatufightia as watu wenye walikuwa wananyanyaswa. We expect the same or else hautapata kura kwetu. Na swali nauliza, how do you expect grandmother mwenye ako kwa village alipie land rates, ye mwenyewe ana struggle from hand to mouth? So reject finance bill, I reject the finance bill.
Maoni yako dadangu.
Mimi maoni yangu ni kumwambia baba, relax, tuko hapa kwa ajili yako. Relax Raila, wherever you are, relax, tuko hapa kwa ajili yako. Ruto, umezoea uwizi na uwizi wako umefika mwisho. Ruto, tumejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kung'ang'ania haki yetu. Mahali imefikia Ruto, ikiwezekana uza Kenya, kila mmoja umpatie chake aende.